Karibu mtazamaji kufuatilia makala maalum inayoangazia taasisi ya LITA. LITA ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Daktari Flora Kajuna, meneja wa kampasi ya LITA Tengeru, akituelezea majukumu ya LITA.
Taasisi hii inajishughulisha na mafunzo, utafiti, uzalishaji wa mifugo na ugani na pamoja na mafunzo ya muda mfupi. Tunapozungumzia mafunzo, tunasema mafunzo ya muda mrefu ambapo wanafunzi wanajifunza kozi ya diploma ya Animal Health na and Production. Lakini pia kozi fupi wafugaji wanapata kujifunza kuhusu uzalishaji wa mifugo pamoja na mazao yatokanayo na mifugo, usindikaji wa mazao ya mifugo, uzalishaji wa malisho na mambo mengine yanayohusiana na mifugo kama hayo, ikihusisha pia ufugaji wa samaki. Lakini tukienda kwenye swala la utafiti, tunafanya tafiti ambazo zinaitwa applied researches ambazo zinalenga kujibu changamoto ambazo zinawakuta wafugaji katika uzalishaji wa mifugo na mazao yatokanayo na mifugo na uchakataji na usindikaji wa mazao hayo. Lakini pia tunafanya shughuli za ugani kwa maana kwamba tunawahusisha wafugaji kuwaelezea au kuwaelekeza namna bora ya kufanya ufugaji wao ukawa wenye kuleta tija. Vile vile tunafanya uzalishaji wa mifugo kwa sababu unaendana pamoja na mafunzo.